Miaka 30.
Miaka 30 unasumbuliwa na figo.
30.
Ehe.
Madaktari nimewatumia wengi, hatimaye nikachoka, nikasema ehe, nikienda kwa madaktari wanasema figo zote hazifanyi kazi.
Ehe. Maanake figo zilikuwa zimefeli. Ehe. Ndio. Wanasema figo zote zifanye kazi.
Nikabaki na swali, mimi bado na uhai gani?
Eh. Ndio.
Mwisho nikasema waongo, nikaendesha mipango ya kuishi kama waongo, nikakuta huko chini mkojo sina.
Eh. Eh. Ehe. Ukawa ukojoi.
Sasa nikaona sasa hii ni hali sasa ya kuondoka hii.
Eh. Ukawa manako ukawa upati ukojoi.
Mkojo ina maana nikinywa maji naanza kupata mashauri, huu mkojo utatoka wapi na utapita wapi?
Eh. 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 Eh.
Ila nilipokanyaga hapa, kutaka kuwa wazi kuzungumza tatizo langu, nikaonana na baba lao, akanipa vifaa, nikaanza kutumia vifaa vitakatifu, nikatumia huku najicheki, nikapata tena mafuta ya kunyunyiza, nikasikilizia, ni vitu vinafanyika.
Eh. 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 Ndio. Eh. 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 Ndio. Eh. Eh. Eh.
Nilipofika siku ya mafuta kukanyaga, sasa hapo ina maana tumeshapasua.
Ndio. Eh. Eh.
Nilipofika nyumbani nikaona mkojo unatoka vizuri.
Ukatoka vizuri kabisa. Hebu nyosha mikono yako juu, piga makofi. Na figo sasa, eneo la figo sasa hivi likoje?
Figo sasa niko fiti sana tu,
Uko vizuri? Figo miaka 30 zimefeli, lakini sasa uko vizuri.
ziko vizuri na hapa sichomoki.
Ehe. Eh.
Na halafu na haja ya kusema kwamba humo ndani usipotoa ushuhuda lipo jambo.
Eh. Ehe. Ndio. Ongeza makofi mengi na vigelegele vizito kwa Yesu. Figo miaka 30, Yesu amemaliza. Mkojo